Wote wa Tanzania, na tunataka tufahamu lengo kuu ni nini na mpaka imepelekea leo ukakutana na vijana wako wa Dar es Salaam kuzungumza kwa muda wote huu.
Mimi nimealikwa. Mkutano huu ni wa Mheshimiwa Polepole, katibu wa itikadi na uenezi, na kwa chama huyu ni kiongozi wetu na ndio msemaji wetu, na sisi tuliozaliwa kwenye Chama cha Mapinduzi tunajua umuhimu wa kazi ya wasanii na matokeo makubwa ambayo wametupelekea sisi tuko madarakani, sababu tulihangaika nao kwenye jua na mvua, na wao achilia mbali tu kuwa wasanii, lakini pia wako wapenzi, wako wakereketwa na wako wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa leo mkutano huu kikubwa ilikuwa ni Mheshimiwa Polepole anataka kukaa nao na kupata mawili matatu kutoka kwao, awaambie namna ambavyo serikali inavyokwenda kama msemaji wa chama, lakini na wao wamwambie namna ambavyo wanatamani mambo yao yaweze kushughulikiwa na hatimaye kufika katika timu moja ya kuweza kujenga Tanzania mpya chini ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Okay, sawa. Na hii imezungumza moja kati ya kitu ambacho kikuu pia wasanii wa Tanzania kupata madili kutoka katika vitu vya Tanzania. Hii unadhani ni kwa nini imekuja kwa wakati huu wasanii wa Tanzania wanapata hizo vitu kama hivyo?
Ni serikali yetu tu, kwa sababu tunaye waziri ambaye anahusika na utamaduni, sanaa na michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, tunaye naibu waziri Mheshimiwa Shonza, lakini pia tunaye ndugu yetu Polepole, kwa sababu kwa chama pia kwa nafasi ya Polepole ndio linki ya makundi yote. Anaweza kukutana na NGO, anaweza kukutana na watu wa taasisi mbalimbali, anaweza kukutana na watu wa wasanii kama hivi, wachezaji wa mpira. Kwa ni uwanja wake wa kukutana na makundi tofauti tofauti. Na kwa sababu hizo, ndoto ya Rais Magufuli ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kila mmoja atumie fursa iliyopo kwenye taifa kupiga hatua. Sasa umefika wakati wa chama kuwaunganisha na watu wa taasisi mbalimbali, hususan wasanii, waweze kupiga hatua za kimaendeleo. Kwa sababu kutusaidia kushinda ni jambo moja, lakini kunufaika na ushindi ni jambo la pili. Kwa hapa Polepole anachokifanya ni kwamba wapate matokeo ya kazi ya mikono yao ya 2015. Na kama nakumbuka hata Mheshimiwa Rais alishawahi kuita wasanii akakaa nao, na haya yote ni maelekezo yake kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto za kisera, kama kuna changamoto za kisheria, kama kuna changamoto za kiutendaji zinapatiwa ufumbuzi, asiwepo mtu anayeachwa nyuma kimaendeleo.
Lakini kuna baadhi ya nafasi ambazo umekuwa ukiziona kama opportunity kwa wasanii kuzitumia, wao wakawa wanakuwa kama hawaamini kujitokeza moja kwa moja. Nadhani kwa mwamko huu utachangia kwa asilimia kubwa wasanii kuona nafasi ipo na waweze kuitumia.
Sasa tatizo moja ambalo Mungu ameliweka na lita kama ni tatizo ni kwamba Mungu hajampa nafasi mtu kuletewa maendeleo nyumbani kwake. Mungu kaweka utaratibu wa mtu kutoka kwenda kutafuta. Na ndio maana hata asubuhi hata waimbaji wanaimba, hata Christina Bella alishawahi kuimba ule wimbo asubuhi jogoo linawika, mtu anaamka kutafuta. Kwa hiyo leo hapa mkutano unazalisha kukuonyesha, hey, look, kuna fursa. Kwa ni wakati wa kila mmoja kuzichukua zile fursa na kuzifanyia kazi. Na ndio maana kunakuwa na tofauti ya mafanikio. Mwingine ni bilionea, mwingine ni milionea, mwingine yuko kwenye makumi, mwingine kwa barabarani anaomba. Lakini hiyo yote inatokana na bidii ya kila mmoja kujitokeza. Na mimi na imani kubwa sana wasanii hawa wanazo changamoto nyingi ambazo zimebadilishwa leo kufanyika kwa fursa. Kwa hiyo wakizichukua kama fursa, maana tutapiga hatua kubwa sana. Mimi na imani wataendelea kumuunga mkono rais kwa namna ambavyo na wao watatumia fursa zilizoko. Rais Magufuli hawezi kuja kuambia bana hii hapa hela chukua, bana ile hapa kampuni ingia nalo mkataba. Lakini na wewe mwenyewe ukilitafuta kampuni ukasema naomba endorsement, serikali tu initambue mimi nipate fursa hii, tunaweza kupiga hatua kubwa. Nikupe mfano mmoja mdogo tu. Tanzania tuna amani na tuna mabalozi wengi sana wanaoishi hapa Dar es Salaam. Hebu niambie wasanii wamejiandaa vipi angalau kuwa na usiku wa sanaa unaowakutanisha mabalozi wote na familia zao hapa? Hiyo ni fursa. Manake mabalozi hawa na familia zao na watumishi wote wa ubalozi, leo hii tunategemea kuona balozi wa Ufaransa analeta msanii kutoka Ufaransa, anakuja kufanya kolabo na Watanzania hapa hapa Tanzania. Sasa hizo fursa zote zipo, lakini namna gani tunazitumia ni sisi wenyewe.
Okay, mara ya mwisho nakumbuka Tandale ulisema ukiona msanii anafanya vitu visivyofaa utamfunga. Mpaka sasa hivi ushapata yeyote ambaye umemwona anafanya vitu visivyofaa na ile ahadi yako uliotoa utaitekeleza kweli?
Nilisema nikimwona msanii anasherehekea kukata viuno huko na kulewa ovyo na kufanya nini bila kuigusa jamii, ndio nashughulika naye. Maanake naongelea tu kwamba umepata kipato kikubwa, sasa badala ya kufurahi na watu wa hali ya chini ambao walikuunga mkono kama alivyofanya Diamond, sasa unafanya kipeke yako peke yako tu. Nafikiri mpaka dakika hii hujaona Watu wa namna hiyo. Sana sana watu sasa hivi wana plani kwenda kugusa nao jamii kama sehemu ya kurudisha kwa jamii. Kwa sababu hata kile ambacho wasanii wanakipata kwa kiwango kingine pia wanapata sponsorship katika sehemu ya kurudisha kwa jamii kwenye yale makampuni. Kwa na wao pia wanapaswa kurudisha kwa jamii. Lakini mimi wito wangu tu ni moja kwamba wasanii tunawategemea sana. Huwezi kusikiliza hotuba asubuhi mpaka jioni, unahitaji msanii. Huwezi kukaa nyumbani ukaiwacha TV kuanzia asubuhi mpaka jioni, unahitaji msanii. Maanake msanii ameibeba fikra ya masaa 24 yote kwa Mtanzania. Na sio tu Mtanzania, hata kwa mataifa mengine. Kwa hiyo msanii akishatambua thamani yake na ukubwa wake, hawezi kudharaulika na mtu yeyote yule. Na wakati mwingine tumefundishwa, ukishajithamini watakuthamini.
Okay, swali langu ni moja tu. Mara ya kwanza wasanii waliweza kutangaziwa kwamba hawataweza kutumiwa kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM 2020, na hii imekuja hivi wasanii wamekutanishwa na katibu mwenezi wa CCM Humphrey Polepole wameongea naye, lakini kwenye akili za watu wengi sana wanajiuliza hii ni kama serikali inaandaa kitu cha kwamba hawatumii wasanii kwa ajili ya 2020. Sasa wewe kama wewe labda unaweza kuwaambia nini hawa watu ambao?
Kwanza hiyo kauli ya chama, mimi sio msemaji wa chama, yuko mle ndani. Lakini mimi ninavyofahamu ni kwamba wasanii na serikali, wasanii na CCM ni kitu kimoja. Na ndio maana hata mimi umenishuhudia kama mkuu wa mkoa ninashiriki kila tukio la wasanii kila ninapopata nafasi. Hapa penyewe nahangaika na function ya LGD inafanyika Jumamosi hapo. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba eti hata wenyewe wanaitumia ofisi ya mkuu wa mkoa ni ofisi ya kwao. Kwa hiyo wasanii wa Dar es Salaam, kwanza huu ni mkoa wao na mimi ni kiongozi wao, na chama kilichoniweka madarakani ni CCM. Kwa hiyo CCM, serikali na wasanii ni kitu kimoja.
Tunashukuru sana.
Asante sana.